Mimi kuruka huko kwa maharage na kuiva kwake. Umezunguka. Nilijua wapi nitapakamata. Kupa kazi unashindwa kufanya kazi na mimi unafanya kazi na mapolisi. Unaniletea mimi usnitch. Eh? Ropa jao. Unaweza kumleta usnitch ropa jao. Eh? Kwa umesaliti chama. Na unajua ukisaliti chama kitu gani kinafuata juu yako?
Haujaridhika. Umempiga mdogo wangu, ukaenda kumtupa porini, polisi wakamuokota, wakampeleka hospitalini akafariki. Haitoshi, bado nataka kuendelea kunizungumza. Niache nifanye maisha yangu.
Huwezi kutoka kirahisi kwenye mikono ya Ropa Jao. Wakati tunakutumia wewe uko unalipa hujilipi. Ulipo pesa? Upate pesa? Wewe ulikuwa unapata pesa, mimi napata pesa. Mimi nakutumia lakini kwa maslahi yetu wote.
Kwa hiyo unatakaje?
Hapo hapo kwenye unachotaka. Unachotaka wewe na mimi nakitaka hicho hicho.
Acha nikafanye maisha yangu, achana na maisha yangu.
Wewe mrembo tu usubuhi.
Jambo afande.
Jambo afande.
Jambo, mmetoka wapi huko?
Kuna watu kiongozi alituambia tuwafuatilie. Sasa ndio tulikuwa tunawafuatilia tumpelekee taarifa.
Ni watu gani mlikuwa mnafuatilia?
Kuna majambazi fulani hivi wanafanya biashara haramu, na inavyoonekana wanapewa sapoti na watu kutoka serikalini, maana wana silaha nzito nzito ambazo nadhani hata serikali baadhi ya silaha watakuwa hawana.
Hao watu mmeona maeneo gani?
I think mitaa 7 kutoka hapa, yaani mtaa wa 7 kutokea hapa.
Saa 7 kutokea hapo. Sawa. Unajua katika jeshi la polisi, unajua nyinyi ni askari wadogo sana kwenye jeshi la polisi. Yaani nyinyi ni depo mpya. Kuna vitu hamwezi kujichukulia sheria nyinyi kama nyinyi. Nani kiongozi wenu?
Wewe hapo.
Sasa kwa nini hamnipi mimi taarifa?
Kamanda, kwa sababu hii kazi katupa kamanda mkuu.
Mimi ndiye ninaendesha shughuli zote. Mimi ndiye ninaruhusu nyinyi mwende doria, na chochote kitakachotokea mimi ndio ninaulizwa na ninajibu. Nani mwingine? Nani mchaji wa zamu?
Wewe kamanda.
Sasa kwa nini muende front bila ruhusa yangu? Umekuta kuna askari wana silaha huko, kuna majambazi sio na silaha. Nyinyi mko askari wawili, mnaweza kuamudu?
Hapana kamanda.
Kuanzia sasa hivi, taarifa yoyote mnayoipata nipeni mimi kwanza update zote, na mimi nitawaruhusu mwende fronti au msiende. Sio mnaenda kumsumbua mkubwa kule. Tunaelewana?
Ndio afande.
Ndio afande.
Kama mnatafuta cheo, cheo hakitafutwi kwa jinsia hiyo. Sawa? Cheo hakitafutwi hivyo. Tunaelewana?
Ndio afande.
Haya, nendeni mlipokuwa mnakwenda.
Nilikuwa
Nani? Wakati tupo katika sehemu ya tukio.
Ah, uliacha ofisini, uliacha ofisini.
Hapana, sio ofisini. Macho yangu tayari yakaanza kusumbua. Katika kumbukumbu yangu wakati tupo katika tukio nadhani
Fanya nini hapa hapa?
Hapana.
Boss, nimetembea kila mahala, nimetumia pesa, nimefanya kila njia, lakini sijawapata wale watoto.
Kaburu! Sio kweli. Hawezi kukushinda mbwa kama wewe. Natumia hela. Mimi najua nimetumia shilingi ngapi. Wewe umetumia hela, umetumia hela kwa nani? Nilikwambia sitaki nione miguu yako. Ukija nikiona miguu yako basi upo na yule dogo. Unakuja wewe kama wewe. Sema Kaburu!
Bosi, nimetoka kwa majirani bosi, niweze kujua wanapoishi. Kinashangaa nimekosa direction ya kutambua wapi wanatokea.
Nataka ukitia miguu yako hapa uje na yule dogo.
Sawa bosi, sawa bosi.
Umeelewa?
Yes sir. Yes sir.
Wewe tuma mtu kazi. Unafanya nini? Uta maneno. Wale wameshapoteza vitu vingapi? Kama nakuja kukunja maneno kama haya.
Umepata taarifa gani? Sijapata taarifa yoyote, ila nimepata tetesi kwamba katika wale vijana tunaowatafuta mmoja wao anashindaga hapo bondeni anavuta bangi.
Sasa nadhani ingekuwa vizuri zaidi kama tungeweza kushuka chini kufuatilia, au kama ikibidi unaweza ukanipa muda nifuatilie zaidi nijue anakuwa pale kwa muda gani, yani mara nyingi zaidi anakuwa pale muda gani, kama kuna uwezekano.
Sawa. Wewe umesema maeneo yote wote unajua? Kuna sehemu yote maeneo hayo wanavutavuta bangi vijana?
Kwa bondeni hapa kuna mjomba wao.
Sawa. Wewe ongoza njia twende huko. Wewe utafanya ile kazi ambayo nimekuagiza, sawa?
Sawa bana.
Tutawasiliana.
Sawa.
Twende huko.
Shikamoo.
Shikamoo nini mdogo wangu? Shikamoo makelele tu, heshima pesa au vipi? Bosi anakuhitaji kama ulivyo. You know me what I'm saying?
Yaani bosi wako anahitaji mimi?
Unahitajika kama ulivyo, nimekutafuta sana mdogo wangu. Sasa kwa usalama wako unisaidie twende kwa bosi.
Hiyo. Naijua hiyo.
Mjomba, naonyesha kazi yako kali sana.
Kazi yako kali mjomba wangu, yaani wewe maisha kweli kwa unaonekana sio poa mjomba wangu, hii sio poa hii.
Cha Arusha nini hicho mjomba?
Yaani kitu yenyewe unakisikia mwenyewe maisha ya kweli. Ah, sio cha Arusha, cha Arusha wapi mjomba wangu? Yaani watu umeona maisha ya kweli, watu bongo hii ndio tuna vitu, lakini maisha ya kweli watu hawajui.
Ah, sio.
Maforena hawezi kujua bongo hapa hapa, hicho kitu kazi kweli.
Najuaga vitu vinapatikana Chuga huko, Morogoro.
Ah, huko Chuga wapi? Chuga wenyewe si wanaiga tu wa shamba. Hivi vitu vinapatikana hapa hapa mjomba wangu. Yaani kitu mwenyewe ukitafuna hicho kitu mwenyewe unakisikia mjomba wangu.
Maisha yenyewe kabisa.
Hiyo yenyewe mjomba wangu.
Niingie humo ndani humo.
Unaona kazi mjomba wangu.
Ah, mjomba sio poa hii kazi. Ndio maana hata nikidance waga naonaga da napataga moto yani kama dogo noma, unafahamu dogo noma ambaye kwa chino ile.
Ya,
Nikifikaga hivi tu yani nikipanda kwenye stage mjomba mimi na moto ile vibaya.
au sio? Ah, hiyo kitu kazi kweli mjomba wangu.
Noma sana.
Yaani umeona hiyo kitu, hiyo kazi kweli mjomba wangu. Hiyo inalima bongo hapa hapa, yaani ninavyokuelekeza, inalima bongo hapa hapa lakini watu hawajui.
Mjomba hapo unanipa steam kweli yani.
Namna gani au vipi? Zuri hiyo mjomba wangu.
Sema hata Jumapili yenyewe nitakuja kuichukua ile kitu.
Au sio?
Mali naingia.
Baridi sasa kama itatokea sasa mjomba wangu wewe. Da. Mwenyewe anasogea mbele kila hatua ndio maana.
Poa mida basi mjomba, hamna noma mwanangu.
Au sio? Wazi basi mjomba wangu.
Chia. Kitu cha sio poa kweli, ananipa steam kama nini. Ya Arusha nini?
Alo kijana. Acha mapepe. Acha mapepe nini? Kula hapo.
Afande tena sasa nyungu huku nataka nini baba? Tunakuja kwenye maskani za wau kuja kama huku tena.
Wewe sikia. Nawe kupa kibali hicho cha kuvuta sigara.
Hapana afande.
Eh?
Hapana afande.
Acha mapepe wewe.
Kumbe wewe unatumia vitu hivi afande.
Sisi tunashtua muda wewe bado hujazaliwa.
No, mimi sikujua, mimi nikajua mwenyewe labda nyungu kama wenzio.
Acha do basi. Umeitoka badali.
Sana hiyo baba.
Umeitoka badali. Wewe vipi?
Tulieni.
Ngoja kwanza.
Mwache huyo, mwache. Wewe mkamate huyu. Mkamate huyu, nimekuamrisha. Ah, mkamate.
Kijana unanishawishi?
Hapana.
Unanishawishi?
Hapana. Usimkuja hapo.
Yaani kama unishawishi?
Hivi wakati unakwenda CCP ulifundishwa kuvuta bangi na wauni?
Hapana.
Unavuta madawa ya kulevya? Unachochea waendelee kuvuta madawa ya kulevya, si ndio?
Hapana kiongozi.
Unaaminisha kuwa madawa ya kulevya ni salama kutumika. Tunakwenda kumpeleka kituoni huyu, lakini na wewe utakwenda kuingia selo na utajibu swali kuwa kwa nini kiongozi wako ninakutuma fronti kwenda kukamata watuhumiwa unavuta nao bangi. Afande, chukua hiyo kama kidhibiti. Twende kituoni.
Naomba tuyamalize kiongozi.
Twende kituoni.
Wewe hapo ushawishi. Twende.
Chukua kila kidhibiti hapo.
Sana.
Kuna shida gani?
Na Mungu. Kutoka siku ile lakini ananikimbiza.
Wale ni watu wabaya. Kifata.
Unanikumbuka?
Kumbuka.
Nikumbuke. Nikumbuke. Hapo. Hapo unanikumbuka.
Ndio.
Sasa chagua kitu kimoja. Wewe unakaa hapa kila siku. Mvua ikunyeshee, jua likuwakie. Au uniambie kwa nini siku ile ulishirikiana na wale watu kujifanya umetekwa unapigwa, kumbe na wewe ndo wale wale.
Mimi sijui chochote.
Hujui? Sawa. Si hujui chochote. Sasa utakaa hapa kila siku. Hautakula, yaani utafia hapa. Hili ni eneo langu mimi na hakuna mtu huwa anaingia eneo hili. Sawa? Si hujui kitu. Utashinda hapa, na kwa bahati mbaya kuna mbwa wakali hapa ndani, wewe ni kokoto, ukitoka tu ukajaribu kufanya ujanja ujanja utang'atwa mpaka makalio. Wewe si hujui kitu. Mimi sikuui, utakufa taratibu.
Lakini kumbuka yule ni mtu hatari unayemfuatilia.
Mdogo wangu, dunia ina watu hatari wengi, kila mtu ni mtu hatari, hakuna binadamu ambaye sio hatari. Tunatofautiana makali tu.
Kumbuka ana jeshi la watu wengi kuliko uko peke yako.
Yule sio kamishna wa jeshi wala sio brigedia wala sio rais wa nchi. Yule ni raia kama raia wengine. Najua kila kitu. Kama angekuwa na majeshi asingetaka kunitumia mimi. Wewe si mtunza siri, wamekumezesha kidonge cha siri. Usiseme mimi naondoka, utaisha.
Ndio nakwambia. Lakini nakuonea huruma. Unapatikana Kiwalani, nyumba namba 567.
Sawa. Na kwa nini uko nao?
Waliforce. Inabidi walinipa kazi yao, sikufanya kwa usahihi. Ndio maana uniona mimi niko hivi. Kila wanachokitaka mimi nakifanya. Kwa sababu usiniue.
Ah, wewe unaogopa kufa. Sasa mimi kikuu hapa inakuwaje? Sawa, swali la kizushi. Uko tayari kushirikiana na mimi?
Niko tayari, lakini usiniue.
Uko tayari kwa sababu tu sife ili utoke hapa tu basi? Au uko tayari